Tupo Benjamin Mkapa kwenye Karai. First half imekamilika kwa Simba kuongoza kwa goli moja dhidi ya Beirut. Na kusana nipo na dada yangu hapa ataniambia tathmini ya kipindi cha kwanza. Ameiona Simba ikiwa na ubora ama kuna mapungufu ameyaona. Nani atoke, nani aingie kulingana na mpinzani wake. Simba amefaulu kwa goli moja ama amefeli? Dada, karibu ongea nini ulichokiona ndani ya kipindi cha kwanza.
Mkwala anapokea ile mpira vizuri, ila kufikisha muda hapa anakupa goli anazingua. Kiukweli Mkwala hatupishi, hatuache na Simba yetu. Kama hatajirekebisha kwenye timu ya kwanza, timu ya pili, timu ya tatu, tuachane naye. Kiukweli Mkwala kazingua.
Kwa unaona kuna haja ya Mkwala kusubiri?
Hapana, anasubiri nini? Hapa tumweke katika maono kwenye timu ya kwanza, ya pili, ya tatu, atupishe ya Simba yetu. Sio, unanielewa? Mara ngapi anapokea mpira hapa, lakini kwa ukifika sehemu ya kwanza hawezi. Anatufaidisha nini sisi hapa? Kiukweli kutoka moyoni Mkwala anazingua.
Kwa kutokuwa bora kwa steka na kumwafanya mpaka sasa hivi muongoze goli moja bila. Pengine angekuwa bora angeongoza ndani ya magoli mengi tofauti na
Sasa hivi tungekuwa hata na magoli manne au matatu kipindi cha kwanza. Kama tutofikia magoli manne matano tukienda kwao, nahisi hii goli moja watarudisha na watatufunga kiukweli.
Leo Kibu Dennis anaonekana akiwa na ubora wake ule ule au kwa namna moja au nyingine anaonekana naye akiwa anazingua.
Naona kama kazingua siku ya leo. Sio siri. Kibu Dennis nampenda kutoka moyoni. Ila mimi ni shabiki wake. Kiukweli siku ya leo kipindi cha kwanza kazingua. Sijajua kipindi cha pili atakujaje. Hebu tuangalie.
Yote kwa yote unaona Simba ikishinda.
Ushindi ni wetu. Ushindi ni wetu. Hata tutambe nao. Simba kwa kweli tunaipenda sana kutoka moyoni. Hata tutambe na ushindi wetu.
Kwa hiyo tunaona tukasema jana Yanga wametangaza msiba, nyinyi leo mnachimba kaburi na kuweka matanga.
Na tunawazika pia.
Nashukuru. Nashukuru na asante.